Paul Christian Makonda leo tarehe 9 ya mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024 ameutikisa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Nguvu ya maombi yatawala mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Christian Makonda ameshindwa kujizuia baada ya kupata hisia kali na kuangua kilio kwenye maombi maalum ya kuombea mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Ndio mkoa pekee ukienda kusoma unafaulu. Yale mapepo mgandamizo, mateso wanayoyapata watoto wetu tunayakataa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha yote ukifanya biashara unafanikiwa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ukifunga ndoa ya Kiislamu au ya Kikristo, hiyo ndoa haitatenganishwa na mtu yeyote zaidi ya Mungu. Ijulikane leo mkoa wetu Arusha hautapokea tena watoto wasiokuwa na baba. Kila mwenye baba atatambulika kwa baba yake. Mila zinazokandamiza wanawake na kuwanyima haki ya kumiliki ardhi tunazifuta, kwa kuwa kila mwanamke ni mfano wa Mungu. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akizungumza na viongozi wa dini pamoja na wananchi waliojitokeza kwenye maombi maalum na matembezi ya amani kwa ajili ya kuombea mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla leo Disemba 9 mwaka huu wa 2024, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, yaani Tanganyika, ambapo matembezi hayo yameanzia kwenye mzunguko wa barabara yaani roundabout ya Mpala na kumalizikia kwenye mzunguko wa mnara wa Mwenge jijini Arusha. Kwa upande mwingine, Paul Christian Makonda anasema Rais Samia anarogwa sana na watumishi. Rais Samia Suluhu Hassan anarogwa sana na watumishi. Mimi ninawaambia katika nchi hii ya Tanzania, kama kuna mtu anarogwa hii nchi, amerogwa wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu watumishi wa serikali tuliopo wote tunatafuta upendeleo wake. Yaani hapa tulipo katika mkoa wa Arusha kuna mtu ananyemelea ukuu wa mkoa, kama ana mganga anamfuata. Paul Christian Makonda anasema au anadai ya kwamba mshahara wake wote huwa anatoa sadaka. Yaani mshahara wake wote ambao anaupata huwa anatoa sadaka. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Paul Christian Makonda mwenyewe kama ambavyo ninamnukuu hapa. Baada ya kukosa kazi kwa miaka 3.5 nikatengwa, lakini Mungu akaniinua tena na hivi sasa nimepata kazi. Niliweka agano na Mungu kwamba mshahara wangu wote nitatoa sadaka madhabahuni. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akiyazungumza hayo akiwa na wananchi wa mkoa wa Arusha mapema siku ya Jumatatu Disemba 9 mwaka huu wa 2024 wakati wa maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema ni mpango wa Mungu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kushika wadhifa huo wa urais na wala sio mipango ya Chama cha Mapinduzi yaani CCM ama mpango wake binafsi. Hivyo kumpinga ni kupinga mpango wa Mungu. Dr. Samia ni mpango wa Mungu kuwa hapo alipo, sio mpango wa Chama cha Mapinduzi CCM, sio mpango wake. Hapo alipo ni mpango wa Mungu kuwepo. Tukimpinga tunapinga mpango wa Mungu. Hapa nasema si kama mtumishi wa serikali, nasema kama mtu wa Mungu, amesisitiza Paul Makonda. Paul Makonda ameyasema hayo tarehe 9 leo Disemba mwaka huu wa 2024 wakati akizungumza na viongozi wa dini pamoja na wananchi waliojitokeza kwenye maombi maalum na matembezi ya amani kwa ajili ya kuombea mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Aidha, Makonda amewataka wakazi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla kumwombea Rais Samia ili kuondoa mipango ovu dhidi yake, huku akieleza kuwa katika nchi hii mtu anayerogwa sana ni rais, kwani karibu watumishi wote wa serikali wanahitaji upendeleo wa kupata vyeo ikiwemo teuzi za ukuu wa mkoa. Mimi ninawaambia katika nchi hii ya Tanzania, kama kuna mtu anarogwa hii nchi, amerogwa wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu watumishi wa serikali tuliopo wote tunatafuta upendeleo wake. Yaani hapa tulipo katika mkoa wa Arusha kuna mtu ananyemelea ukuu wa mkoa, kama ana mganga anamfuata. Awali mapema asubuhi, RC Makonda amewaongoza viongozi wa dini pamoja na wakazi wa Arusha kwenye matembezi maalum ya amani kuanzia kwenye mzunguko wa barabara, yaani roundabout ya Impala, na kumalizikia kwenye mzunguko wa mnara wa Mwenge jijini Arusha. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari siku ya leo, nasi tumeiandaa na kuisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii ambapo tumeangazia jinsi ambavyo Paul Christian Makonda leo ameutikisa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, wewe ni yapi maoni yako ama ni upi mtazamo wako? Share maoni yako na mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.